Mambo vipi mwanafamilia wa 2gether Online, na kutoka tumekutana kwenye taarifa zote ambazo tunaona kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mama Dangote, Mama Simba, Sandra kama Sandra, mama ambaye anaitwa ni Mama Mzachema. Mama Dangote bana, siku ya leo ameamua kutoa ushauri kidogo kwa vijana. Ameamua kutoa ushauri kwa sisi ambao bado umri wetu ni mdogo na tuna nguvu ya kupambana kuweza kufikia ndoto zetu. Kwamba unajua bana, unaambiwa kila kitu, hata maandiko matakatifu yanasema kwamba jamani, tumkumbuke Mwenyezi Mungu ingali tukiwa bado vijana. Lakini pia kwenye utafutaji unaambiwa tumia nguvu zako na akili zako zote wakati ukiwa bado una nguvu zote, ukiwa bado ni kijana, unaweza kukimbia, unaweza kufanya nini, unaweza kuruka, fanya kila kitu ambacho unakiweza, kwa sababu kila anapoitwa leo si kwamba utakuwa the same kama ulivyokuwa jana. Kuna mabadiliko kwenye mwili, japokuwa wewe unaweza kujiona uko sawa, upo kawaida, lakini kuna mabadiliko kisayansi ipo hivyo, yani kila siku kuna mabadiliko ambayo yanakuja, yanaonekana, yanatokea kwenye mwili wako hivyo taratibu, japokuwa utakuwa unajiona tu mimi ni kawaida, niko sawa, niko hivi, lakini hapana. Kuna mabadiliko ambayo yanakuwa yanatokea kwenye mwili wako, manake hata uwezo pia sometimes unaweza kushangaa ulikuwa na nguvu fresh, nguvu zinaanza kukata, zinapungua. Ulikuwa unaweza kukimbia sana lakini unashindwa kukimbia sana tena. Ulikuwa unaona vizuri unashindwa kuona vizuri hivyo, yani kwa kulingana na mabadiliko ya kila siku. Kwa Dangote bana, kutoka kurasa yake wa Instagram ameweza kuposti ujumbe unasema kwamba usipoitesa akili yako, usipoitesa akili ukiwa kijana, utautesa mwili ukiwa mzee. Ni maneno kuntu, maneno ya kikweli ambayo ukiyatafakari unaona kabisa ni maneno ambayo ni ya ukweli kwamba usipoitesa akili yako na ukiwa kijana kwa sasa, utakuja kutesa mwili wako ukiwa mzee. Kwa hiyo kuna watu ambao sasa hivi umri umeshaenda, wanabaki kwanza kutesa miili yao. Sasa anasema sina namna, mimi nilishindwa kutumia akili kwenye kipindi nikiwa bado kijana, nikiwa na nguvu zote. Sasa hivi sina namna, acha nipitie njia hii ambayo inakuwa si njia sahihi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio kwamba usipotesa akili yako ukiwa kijana utautesa mwili wako ukiwa mzee. Mambo ndo yanakuaga hivyo. Kwa hiyo tujitahidi sana kupambana kipindi hiki ambacho bado tuna nguvu zote, bado ni vijana ambao tunaweza tukapambana, tukajituma na tukafanikiwa kufika kwenye ndoto zetu ambazo tunatamani kuzifikia. Kwa hiyo Mama Dangote anakuambia hivyo. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo Mama Dangote, naona hapa maoni ya watu yamekuwa ni mengi, wasema kwamba pia watu wasisahau ya mwanadamu ni fumbo pia. Mola humpa mtakaye na kumnyima mtakaye. Unaweza ona mtu mpaka uzeeni hajafanikiwa ukahisi alivyokuwa kijana alikuwa ni mvivu, kumbe tu ni fungu lake kapewa hilo na alipewa riski ya kawaida tu. Muhimu ni kufurahia maisha aliyotupa Mola katika siku zetu za duniani. Huku kujitahidi, tunajitahidi sana kutafuta, lakini kufanikiwa ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Ingawa jitihada haizidi kudra, just be happy. Muombe Mwenyezi Mungu na ishi maisha yako to the fullest. Ukijua kwamba Mwenyezi Mungu yupo in control na lazima ipo siku atakuwezesha ukafanikiwa na wewe. Kwa hiyo manake huyu anasema kwamba licha ya kuwa unaweza kupambana, unaweza kufanya kila njia, lakini bado tukashindwa kufanikiwa, usijisikie vibaya kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anakuwa amepanga hivyo kwamba wewe riziki yako ni ya kawaida tu, kwa sababu ndio maana kuna matajiri wakubwa, kuna watu wa kawaida, hivyo kila mtu amepewa riziki yake na fungu lake. Wewe utakuishia hapo, utaishia hapa. Unasema lakini mama, mbona wewe haukuteseka, haukutesa ukiwa kijana? Unasema kwamba vidonge vya kunyeyusha, okay. Unasema kwamba sawa sawa mama, tumekupata ujumbe mzuri. Unasema inanikumbusha ile clip ya yule bibi, sijui alikuwa kwenye sherehe ya nani, alionyesha hakukunwa vizuri ujanani, uzeeni anahangaika kweli kweli. Unasema kwamba huu ni ujumbe wa Uncle Shamte, sio sisi jamani. Mwambie Uncle Shamte maneno haya sisi hayatuhusu hata kidogo. Wasema Dangote kikubwa ni uzima. Mama, usitusimange na vijembe. Wewe ulitesa akili yako au alitesa Diamond. Usitusimange kwa sababu mwanao kashafanikiwa. Kama Mama Dangote akae kimya kwa sababu yeye pia hakuteseka. Inaonekana ameteseka ujanani, lakini sasa hivi anakula bata. Amepitia mgongo wa mtoto wake na anaenjoy kabisa. Wasema mama, hata wewe hukutesa akili yako, basi tu Mungu kakuinulia Wa kukufuta machozi, la sivyo ungekuwa unaotesa mwili wako sasa hivi. Kwa hiyo usituseme sisi, ungekuwa unachoma vitumbua na mandazi na kuuza magengeni, na sisi Mwenyezi Mungu akitubariki tutakuwa kama wewe, ila usituseme sana Mama Dangote. Wasema Mama Dangote, nimependa ujumbe wako, uko vizuri sana. Usema mwanangu simuoni hapo wa kufika uzeeni, trust the process. Wanasema kwamba wewe huyo unautesa mwili wako tena unautesa uzeeni, wala usituambie chochote Mama Dangote. Wasema kwamba hapo kwenye uzeeni unatakiwa upumzike, sio kuchachalika jamani. Huyu ni ujumbe mzuri sana, ujumbe uko poa, nimeupenda sana Mama Dangote, ujumbe wako. Unasema kabisa yani, kwa hiyo niutese mwili sasa hivi ama nifanyeje sasa Mama Dangote? Unaniambia niutumikishe sasa hivi ili baadaye nipumzike, si ndio? Utumikishe kile kwa njia sahihi, sio zile ambazo unazifikiria kichwani, maana unaandika hivi unafikiria kwamba nikianza kudanga sasa hivi alafu baadaye nitakuja nipumzike, nitakuwa nimeshapata pesa zangu. Lakini kumbe nikashindwa hata kufika kule ambako nataka kufika kwa sababu ya maradhi. Wasema Rayvanny alichokifanya usiku wa kuamkia leo ofisini kwake, nimepost Insta story. Wasema kwamba hakika Mungu akutunze Mama Dangote, tunakupenda sana. Wasema kwamba yes, ni ukweli kabisa usiopingika, ukweli usiopingika Mama Dangote. Wasema kwamba hii ni kwa wale wote wazee wa kubeti matangazo. Wasema kwamba kabisa kabisa Mama Dangote, ni ukweli usiopingika. I really appreciate you mama mzaa chema. Tupambane tu na sisi vijana, one day tutakuwa kama mtoto wa Mama Dangote, tujipe moyo tu. Unasema kwamba I guess one day na mimi nitafanikiwa tu. Unasema kwa ipo siku. Sasa Mama Dangote, mbona hujajisema, unajisema mwenyewe sasa jamani? Mbona unajisema mwenyewe? Haukutumia akili ujanani, ndio maana ulianza kuteseka. Unasema kabisa kabisa, mimi nakumbuka nilienda Malaysia nikafika hoteli kubwa kuliko zote duniani. Nilishangaa kukuta wazee tu. Nilipouliza wakaniambia walishapambana wakiwa vijana, sasa uzeeni ni bata tu. Kisha wakaanza kunishangaa mimi nafuata nini pale, maana wanaofika kulala hapo na kula maisha ni mabilionea wakubwa sana duniani. Nikabaki nasema laugh out loud. Hoteli inaitwa the largest hotel in the world, ipo Kuala Lumpur. Ni biashara yangu ya Stamsel ndio ilinipeleka kula maisha. Nikawajibu wakasema hapo sawa. Kiukweli tufanyeni kazi ili baadaye tuje kuwa na maisha mazuri. Wasema kwamba Mama Dangote, asante sana kwa ushauri wako, uko vizuri sana Mama Dangote, nimekupenda, nimekupenda bure tena mara mbili. Asante jamani. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani wewe, comment yako chini tutapata nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.